Akasema mimi nakwambia mchungaji Mwaisabila, kutoka hapo mimi askofu mkuu wa kanisa la EAGT ni Mwakipesile kisheria, wala hawawezi kwa maaskofu wawili kanisa moja. Anakuwepo msaidizi, lakini wote wao wakubwa. Sasa waliokuchagua wewe wanasema ni askofu wao, hata kama hawakuchagua. Kwa hiyo mimi kisheria sikubali kwamba kuna maaskofu wawili katika EAGT. Ninalokuambia EAGT askofu mkuu ni Mwakipesile. Bwana mdogo nikanyamaza, nikaona mambo yamenishinda. Sijui anataka kufanya nini huyu. Huku nimewatuliza watoto wangu wamechukia kweli kweli. Kwa nini huyu anatusumbua namna? Kwani asituambie mapema? Baadaye mwanangu akarudi nyuma tena akasema, ngoja nikwambie, ukitaka sajili la kwako ambalo hakuna mtu atakayekuingilia. Msajili anasema hivyo. Tukaona hapa ni uzuri. Sasa nikaona wenzangu sura zinabadilika, maana walitaka wao kwamba aseme wote ni wa huyu. Akasema kasajili la kwako unalolitaka, tafuta majina yako unayoyataka niletee. Unanielewa bwana? Baadaye nikawaambia watoto wangu wote, jamani, twendeni. Hatukuja Mbeya, kuna kanisa letu moja kule kule. Tukaenda huko, wachungaji wamekaa kule. Tukalia kweli kilio kikubwa mwanangu. Baadaye tukawaambia jamani, kule tumeambiwa hivi. Alitaka kutuingiza tuingize makanisa mengine ya Kipentekoste, tena yeye mwenyewe Mungu amemkataa, amesema mchague la kwenu. Kanisa letu ndio hili hapa. Ndio tunaenda kulisajili sasa, na yeye msajili anajua. Mwakipesile anahubiri, ameandika na magazeti yake, amenipa miezi 3. La sivyo anakuja kanisani kutung'oa wachungaji tuondoke. Sasa nikasema jambo nikinyamaza serikali itaniruhusu, ulisikia hili? Kwa nini wewe usijibu kwenye magazeti? Ndio nikawaita hawa mara moja, muje huku mara moja. Mumeona gani? Wanasema tumesikia wote kwenye TV na nini kwamba tumepewa miezi 3. Anakuja yeye, sio anakuja na jeshi, sio anakujaje. Na mwisho nasema mwandike kabisa neno hili la mwisho. Nawaambia wachungaji wa upande wangu, Mwakipesile hawezi kuja kwangu, msiogope. Na tena asije, asije. Narudia kusema, nawaambia ili gazeti nawaandikia washirika wachungaji wangu wengine ambao wako hapa, Mwakipesile asije, nimekataa na ngoja yule mkuu wetu ananiambiaje. Aliniruhusu yeye kuchagua mambo mawili, nijiingize kwenye kanisa moja au nitafute kanisa langu. Sasa nimetafuta kanisa langu na jina nimempa. Msajili alisema kanisa lolote ambalo wanaenda usilifuate. Mbele yangu anamwambia Mwakipesile, usinifuate. Na nyinyi msifuate makanisa ya Mwakipesile. Kila mtu na kanisa lake. Lakini Mwakipesile anakuja kufanya nini jamani? Na yeye mwenyewe alisema mimi sitaki hela wala sitaki nawataka watu. Sasa ndio watu ambao unakuja kuwachukua kanisa. Haruhusiwi huku, analeta vita tu. Mimi ninachozuia fujo, maana kija tu fujo tayari. Na nchi itakuwa inayumba. Mimi sitaki nchi yangu iumbe. Sitaki nchi yangu iumbe kwa ajili ya mtu mmoja. Aje kwa njia nyingine, lakini sio kwa fujo zake anazowatangazia wachungaji wangu kwamba miezi mitatu. Miezi mitatu unakuja kufanya nini huku? Wakati pale umekubali, wakati unaulizwa na msajili. Situkani mtu na kinga vita.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.